Watu wangu, mkoaje, mkoaje? Welcome to another episode ya BANANALAND MEDIA. And this episode is brought to you by Diaspora Insurance. Tafuteni Meg, namba ndio hizi hapa kwa screen. Tafuteni Meg na kuna more information in the description. Wana cover, wako na package inaitwa Diaspora Funeral Cash Plan. Yeah. Mwende kwa diasporainsurance.com muone hii Diaspora Funeral Cash Plan yenye inakupatia 30K in case ukufiwe na one close person of yours or yourself, ama hata mtu home, inacover watu home, but iko na vitu more bloated. Check the description, watu wangu. Anyway, tuende kwa leo. He. Marriage, a Christian marriage in America for Kenyans is not working perfectly. It's not working at all. Basically, it's falling apart. Ukiangalia statistics, it's really falling apart. Manze, nina mabeshte wangu walikuwa tight kanisa, mpaka leo wako tight kanisa, na wakaniambia God alinituma kwa huyu, wakatoa testimony kuwa God ndio aliwaletanisha. Hata mtu aliongeleshwa na Mungu, pastor wao akaconfirm. Ai manze, marriage haikulast hata 2 years. Na sio hiyo moja tu, kuna hata mapasta huku wameachana vibaya na ile bitterness mbaya sana. Mnajua hivyo, like Christian marriages for Kenyans in America zinaanza kuwa next to impossible. Na leo mimi nitatoa opinions zangu kwa nini this is not working perfectly, na pia nita air kwa nini pia Christian marriage in Kenya is more women centric. I mean, is more men centric. Kenyan marriages ziko there for the men more than for the women. Hiyo ni opinion yangu. Nazo marriages za USA, whether Christian or not, ha, hey, boy child hana chake, boy child hana chake. But tuende straight to the point. Kwa nini, why Christian marriages for Kenyans in America seem to be falling apart? Ndio kuna zenye zina work. Nimekuwa nikiobserve a lot of my close friends, older counterparts. Yeah, kama a lot of my friends who are members wa KCFA, big members wa machurches, nimeona wameishi pamoja for long. Manze, my spiritual parents, baba, mama Warenga, those guys, marriage yao imeenda ikaenda ikaenda for over 30 years. My goodness. So kuna marriages zina work. But then ukiangalia vizuri, zenye si Christian pia ni kama zina work equally or even better. Ukiangalia vizuri, bitter breakups, bitter divorces zinatokezea from these Christian marriages nyingi sana. Sio zote, but nyingi sana. Percentage ya divorce yenyewe in Christian marriages, it's up there. It's more than 50%, watu wangu. Sasa mkiingia US as couples, ayayayay, inaongezeka hiyo percentage tena kabisa. Tumeiongea mbeleni, watu wangu. Kitu ya kwanza najua why ni more spiritual than it is physical. Mixing of altars, watu wangu. Makosa si hufanya, especially Christians. Siku hizi sijui nijiite huyo ama not, but makosa si hufanya as Christians, we mix altars. Number one, unapata jamaa ameenda akafanya a Kikuyu ruracio ceremony, which is equivalent to a marriage, by the way, in a way. Alafu wanateachiwa values za Kikuyu, za Kikuyu deep deep kabisa, na wanaenda through the rituals za Kikuyu, in which somehow personally I value more than rituals za kanisa za marriage. No lie, mwenye atataka kuninyonga ninyonge. I prefer traditional ones than Christian ones at this point, sababu traditional ones ni kama zimekuwa zikihold kuliko za Christians.
Traditional ones ziko more stickable, ziko na more accountability than hizi za Wakristo. But mtu amefanya wedding yake ya ruracio, alafu after hiyo mnafanya ingine tena white wedding, in which first of all, hii altar ya Christian weddings is altered a lot. It is very altered. It is almost totally corrupt. Ni lini white dress ikakuwa part ya wedding? Hata rings zenyewe, hizi rituals zote mnajua ni paganistic. Zote zenye nyi hufanya kwa mawedding kwa kanisa ni paganistics. Ni paganistic kabisa. And then you find out there is nothing like half the rituals zenye mnafanya kwa kanisa kwa wedding, half of them they are from pagan traditions. Yani kabisa kabisa ziko borrowed from there. Babylon system mi huita hivyo. Secondly, umemix spiritual altar ya traditional wedding, alafu unakam kuimix na another altar yenye mnasema it's a Christian wedding. Those are two altars you're mixing. Now one of the altar ya Christianity iko somehow corrupt. So hapa una deal na double corruption, double blasphemy. Mume blaspheme Mungu wetu wa Wakikuyu ama the African God, mi which ninaamini ndio huyo huyo Mungu wa Wakristo. But then umeenda the other round, ukaanza kupitia in the Eurocentric form of Christianity, mkasema sasa tufanye pia hii wedding. Ni kama hiyo haikutosha mboga. Muna mix two altars, watu wangu. Hiyo nayo. Hiyo nayo. Hiyo ni kitu siezi convinciwa na mtu mwingine ati ni wrong. The mixing of altars inalete noma. Watu wangu, kama unataka hiyo wedding yako ikuwe laini, ni either uende the Kikuyu or the Taita way or the African way, all the way. All the way. Isiguzane mahali na kanisa ya mzungu. Reason mi husema kanisa ya mzungu juu hizi makanisa ni za mzungu zote. Hizi ma-Anglican zote, hizi ma AIC, hizi zote Baptist. Zingine zilifomiwa na mzungu juu kuna mtu alikataa kuolewa na mwingine. Huyo mtu akakataa kuolewa na mwingine akafungua yake. Kuna mtu alikasirika na mwingine, Orthodox akakasirika na mwingine, wakafungua yao. Mwingine Methodist akakasirika na mwingine akafungua yake sababu ya small differences. Hizo kanisa zote nyi huenda nyingi nyingi ni zimefomiwa na mlami out there. They are very Eurocentric. So it brings us to the point number 2. Hii mambo ya church wedding, manze, lazima ukienda kwa church wedding lazima mkuwe careful watu wangu. Siku hizi kanisa sio ile kanisa ilikuwa over 200 years ago. Kanisa, let me tell you, over 106 years ago, no, not six, 130 years ago, that is the year 1906, pole, 1906, something started happening, which was to me one of the biggest mistake the church has ever made, one of the biggest thing that has brought the failing of Christianity as a whole. Niyo kitu inaitwa the Azusa Street Revival. And then ina muisearch vizuri, mutafute muone which person taught this teacher anaita William Seymour, who founded this thing. Who was his instructor? What is the history of his teachers? How did he even get to that? How did they get to speaking in tongues and personalizing God to the level of, yani level ingine extreme? Go and check it out. And then yo ika flood into Hizi era za kina Bonnke, kina Hagin, na ndio, my friends, hizo hizo era ndio zimekam zika combine na era ya Christian nationalists. Ndio nimwambie, hii kitu mnaenda kuoana kanisa. Hata mi nimeolewa kwa kanisa, nimeoa. Saa ingine nikaa kuolewa, America ni kuolewa. This whole system ya Christianity na marriages na hizi church si huenda every Sunday, especially church hizi ziko established na mzungu huku America. Be careful ukienda kushikana na bwanako na bibi yako huko. Be careful, it's not real Christianity, watu wangu. Mnajidanganya. Hata afadhali muende kwa kanisa imefomiwa na pasi fulani Mkenya mwenye hana idea ya history, yeye anajua tu Mungu wake, alafu ana employ some funny doctrines alilearn akiwa utotoni hapa na pale, na zenye alisikia mapasi wakisema anaziemploy, but afadhali huyo kuliko hizi well established altars that have been altered so much such that ukienda Sunday church hauendeagi blessing, we uendea curse. Unaenda mahali ulirejectiwa na mahali hawakupendi, but wana pretend sana wanakupenda. Tusiende deep sana, watu wangu. Hizi altar mnasema za marriage, they are not working at all because the institutions themselves are corrupt. Inaallow aje mumeenda church kufanya ceremony, lazima nguo ni ile ya white, siku ile unavaa black, unaona kila mtu amekuangalia funny. Bibi harusi avae black ni noma. Yaani hata afadhali mvae white, alafu after that mkienda reception ndio mvae African attire. Hiyo ni mind control. Na hiyo mind control imetuingia mpaka wengine wenyu sahii mnaona ni kaa nimechizi. Hata mi nimefanya hiyo na sikutaka, nililazimishwa juu bibi yangu sio mimi, hana mentality kaa yangu, hana knowledge kaa yangu. Unfortunately, majority of you are brainwashed. Majority of you Kenyans, majority of you Africans are brainwashed. One reason your marriage is going down, one reason your marriage might not last is because munafuata rules za Babylon. Hakuna Christianity hapo kwa hiyo kanisa yenyu. Hakuna Christianity kwa hizo doctrine. Mulisikia wapi honeymoon kwa Bible? Mulisikia wapi kukata makeki kwa Bible? Mulisikia wapi reception muna party mpaka mnalewa yenyu yote? Mulisikia wapi bridal party the night before wengine mnaleta strippers? Mulisikia wapi the groom's party before wengine mnalala na malaya huko? Alafu unalala na malaya leo juu kesho ni wedding yako. Nimeziona na macho. Si mimi ni videographer. Nimeziona na macho. Madem, wenye mnachapa wedding, msiallow groom wako aende mahali hauwezi fika, waende mahali hata huwezi, au hawako accountable the day before the wedding. Wanaenda kulala na malaya wengi wao. Wacheni nimwage huu unga. Same you men. Mademu wenyu wakienda hizi bridal party, si ati they are so innocent. Alafu that next morning muko kwa kanisa. Oh, I do, I do. Oh, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Oh, you do, you do. Yes, I do. Yes, I do. Until death do us part. Death do us part, my ass. Manze, hiyo ni upuzi. Marriage siku hizi za Christianity ziko out. Afadhali mfanye traditional, zenye bado the traditional people are as serious as they were kitambo. Wenye hawako traditional ni hao wameingia kwa Ukristo na wana mix vitu. Oh, tumeenda tukarashia. So juu tumeenda tukarashia, bado hii si wedding until tumvalishe hiyo nguo ya white na tukule keki.
Na pasi amvalishe ring. Ring my foot. It is not even necessary. Afadhali our African weddings. They are lasting longer na they are not mixing altars. If you do an African wedding and you don't go to any other, do any other wedding juu umedanganywa huko, you will not mix altars. Chances are wedding yako inaweza survive better. Sikatai, bado kuna weddings huku za Wakristo zina survive, but si sababu ya hizo principles. Hizi principles za Ukristo, pasi anakuambia, hey, bibi akileta shida sana, hata kukiwa noma kidogo, wenda tafuta mtu mwingine. Siku hizi divorce imekuwa easy, so easy in a Christian culture. Divorce imekuwa easy, easy. It's not. Haya, tuende kwa point yenye nimesema. Another reason weddings za huku America, especially za Ukristo, they are not working is because venye Bible inasema mwanaume ajiconduct. Akijiconduct hivyo, anasema love your wife like Christ loved the church. Na wife hapa anaambiwa you better submit to your husband. Watu wangu, mimi nimekuwa kwa hizi makanisa. Kama hauendangi kanisa sana na hujui what this mean, karibia hapa, karibia hapa. Ukiambiwa love your wife like Christ loved the church, it means you should die for your wife. You should die for her. You should provide for her everything, whether she works or not, whether she is not helping you or she is helping you. In America, where we mwanaume una do job gas station, na yeye maybe ana do job za living, za assisted living zenye ni private duty, na anachapa doubles na triples juu analala. So you as a man mwenye umeambiwa fight for your woman like Christ loved the church, you end up unachomeka as a boy child. Wewe na job yako na mali yako yote, kila kitu. By the time you're taking care of this woman completely, you're totally out, you're done. But naye mwanamke on the other hand, hata kama ana submit kwako, hasubmit fully, sababu mumeingia America, pia yeye ameamua anachapa madabo zake, in which to agree, in America generally a woman can do much better in terms of regular jobs. Easy majobs si upata za rejareja. Most Africans who are women come and thrive faster with regular jobs, unless sa waende shule wa advance. Waki advance, then men sometimes end up making better money. But ile survival mode, which is most of us Africans wenye ukuja hapa na watoto, mnakuja mnatafuta job za kawaida. Hizi za kawaida, they favor women, because women ndio wanapata job za sitting. Wife wangu saa hii could be making more money than I am. But in the Christianity circle, ha submit juu ama bibi yako hata submit, sababu it means, okay, ninafanya job gas station, then bibi yangu si abaki home akichange diaper, si bibi yangu abaki home akipika, na si niko na projects Kenya, na maybe nataka turudi Kenya, ama nataka niko na projects LA na nataka tuhame LA. In USA, mabibi wetu, utaambia bibi kitu ni ngumu, ni uongo. Hiyo submission haiko ya ukweli. Very few. Ati as a man, my woman is supposed to leave everything. By the way, even women, karibia hapa, even your vision, everything, and you're supposed to be my helper. Even your Bible inasema, you are supposed to go where I go. Help me with what I'm doing. I am the head. On the other hand, I'm supposed to provide for you, help you, do everything for you. And My vision is your vision. Do you know there is no vision for you really apart from my vision as a Christian woman? Ile Ukristo ya ukweli, watu wangu, kama hamuaniamini, rudini kwa Bible zenyu na muangalie, angalieni the old, old couples back then. Angalieni the women in the Bible wenye walikuwa na mabwana zao. Angalieni vizuri. Where you go, I go. Your vision is mine. Angalieni vizuri venye tumeambiwa na Paulo about a family unit, about a man. Angalieni vizuri Bible vizuri, haiendanishi na kanisa venye inaenda leo. Leo bibi yangu ataenda kanisa, ataanza kuombewa huko. Oh, you have a pasi anaanza, hey, I can see a great future in you woman. Bwanako ako job ana hustle, ama ako na biashara. Bibi yako ameenda church anacorruptiwa. Oh, I have a vision. I have seen in your future. You'll be a great woman. You will move great people. You will do this. You will do that. You will do this. Na kenye huyu pasi anaambia bibi yako has nothing to do with what you as the head of the family is doing. Bibi yako anakuwa corrupted pale, anapeana sadaka. Sadaka ndio unaona wanaheshimu wao, wanawaita daddy. Wanaheshimu wao pastors hata kukuliko as the husband. He's the real man of God. You the husband, you're not. First of all, you're not even making more money than she is. Who are you? Na hawa mapasta, hizo church hata hizi kubwa za Wagana, wa Nigeria, za Wakenya, hizo kubwa kubwa, hata hizi ndogo ndogo zingine, bomboclaat, nyi wote ndio mna corrupt mafamily huku. In a real Christian setting, bibi ya mtu akikuja kanisa yako, unafaa umuulize, where is your husband? Are you divorced? Are you just visiting? If you are visiting, karibu sana. And I hope to see you again. Come visit again. If you are not visiting, do you have a family? I see you came with kids. Where is the father of these children? Is he working? Has he approved that you should come to this church? I need to meet the father of your children, your husband. Is if you have to be a member of this church. Watu wangu, do you know Christianity inafaa kwa hivyo? Kama hamjui, endeni msome Bible vizuri. Ama wenye mlienda college ya divinity na kuwa mapasta, endeni muitishe school fees yenyu. Juu muli waste pesa yenyu. Endeni muitishe school fees. A woman by the rules of Christianity hafai kuenda kuwa memba wa kanisa fulani na ako na bwana yake mahali fulani, because the husband is supposed to be the priest and the head of the family. Whether he's praying or not, whether he's performing or not, he is the designated priest of the family. Where he goes, the wife goes. But, watu wangu, is it that way in America for Kenyans? No, never. At least kuna wazungu wana understand the concept. Na marriage zao zina last. Mahali hizo huangukia ni ile lust. Marriage zao zina last, lakini until lust ina take over. Manze, nilikuwa na pasi wangu hapa New Hope. Mnajua New Hope Church, watu wa North Carolina, iko Durham. The next thing unasikia ya pasi amedivorce. Not long ago nilikuwa tena pasi mwingine mzungu, many years ago, acha niseme, huku North Carolina, alikuwa ananisponsor na mziki yangu. Kidogo nimeenda tour kwa wazungu wengine, au wazungu wananiambia, "Huyu pastor mnazunguka na yeye, huyo bibi yake alimuiba kwa church ingine na ni bibi ya wenyewe na akaabandon wake." Watu wangu, do you know if you are a Christian, a true Christian, you are not supposed to divorce? Totally not supposed to. Ndio nakuambia, in America, hii Christianity kidogo pia ina hii, oh, si Christianity but marriages Whatever we call marriage, 'cause ni iko very Christian centric. It favors a woman to leave you alone. It favors a woman to be more powerful. It favors a woman sababu ameambiwa, "Hey, hey, hey, mwanaume akileta zogo sana, teremka, ponyoka." Divorce is so easy. Mnaachana na bibi for no good reason. Mapasi wetu wanaachana na mabibi zao. Ninajua pasi youth leader hayuko na bibi yake na alikuwa na ni sponsor. Siongei juu ya mmoja, wawili, watatu, wengi, lakini it's because the system ya Christianity in America for us, first of all, system ya Christianity corrupt, messed up. Secondly, hatufuati rules za real Christianity. That is why Christian marriages are falling apart more than even the pagan marriages, more than even marriages za watu wa Hindi. And then kwa Wahindi mniambie divorce ni ngapi? Zimeongezeka zao pia juu wameanza kupotea from their culture wengine, but wenye wame maintain marriage zao will last for long, na unapata hawakui governed by physical most of the time, hawakui governed by physical, na wamekuwa trained to take care of their lust in a way. But hii lust nayo, sijui mbona tuite lust, wacheni tuite libido, especially ya mwanaume ni noma. Hiyo ndio saa zingine inaangusha hizi vitu. Yes, but watu wangu, hizo reasons ndio major reasons, major ni 'cause tumepoteza the true values of Christianity. Secondly, hata hiyo true value Christianity ina favor mwanaume in some cases, especially in Kenya, juu Kenya tumeamua kuichanganya na traditionals in a way that Kenya mwanaume anatoka job, anaenda anakunywa, anakunywa, analala na mademu huko nje, anaenda home. Bibi ako home ni kama mfanyikazi, analea watoto, analeta the minimal they can, men analeta minimal they can ya kulea watoto, amekunywa pesa ingine yote extra huko nje, mpaka mwanamke Kenya either analetewa ugonjwa ama ana have kuhepa, ama unapata hiyo Christianity ndio inaambia mwanamke Kenya, vumilia, divorce is not allowed, na mwanaume anakupiga 24/7 until ukufe, until ukufe. Ati juu tumeambiwa divorce should be the hardest thing to do until ukufe. Ndio namwambia kuna loophole mbaya sana. Mimi daughter yangu sitakubali akae na mwanaume atamletea HIV, ama akae na mwanaume atampiga, ama hata bila kumpiga anamuabuse verbally 24/7 na anakuwa unfaithful out there, all because umeambiwa na pasta wako vumilia, because Christian principles zina dictate submit, submit to your husband, and divorce is not permissible. Watu wangu, divorce is not permissible. So bibi anaumia, karibu wengine wamekufa. On the other hand, huku America, mwanaume, rights za mwanaume ziko down sana, especially a black man. Mwanamke amekurukia, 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 mmeargue kidogo, maybe amekukaribia ukamsukuma kidogo, ameanguka, amepigia polisi, anasema umempiga. Hakuna evidence. Hata kama hakuna evidence, akitia polisi aseme umempiga, mwanaume unaingia ndani. You and your Christian self, you and your Christian self. Mwanamke huku anapata job rejareja, anapata rahisi, anakuwa na doku kuliko haraka, anamea pembe, anaacha mambo. Ama munakuja, si you're the head of the family, wewe ndio una provide as a man, lakini yeye amesahau juu mlikuja, anataka wewe as a man umaintain the head of the family, you provide, eh? Lakini yeye amesahau, anasema, "Ah, tuko Amerika, kwa hivyo lazima usaidie na mtoto diaper, lazima usaidie na mtoto kupika, lazima usaidie kuosha vyombo, lazima ulipe hizi bills 'cause you are the head." Lakini yeye amesahau, na yeye then hafai kuenda job, anafaa kusubmit na kufanya kenye hazi anamwambia.
Hazi akijenga nyumba moja Kenya, hata wife kako na pesa zake, pesa inafaa ikukuje, hiyo nyumba Kenya mjenge pamoja. If at all a husband should take care of you fully in America according to Christianity, na wewe should submit. Submit even ukienda job, submit your money to your husband, mjenge hiyo nyumba moja. Ikifail, isifail, mjenge ka hazi yako na biashara anafanya huku US, leta resources, support him with it. Ikianguka, omba tu na yeye. Juu he's ahead, whether he's right or wrong. You can advise him, you can try tell him, "Hey honey, we are going the wrong way." Lakini kama ako deluded, naona hii ndio the right way, you better be deluded with him. Usianze kusema, "Oh, mimi siko hapo, wacha nijiekee pesa yangu." By the way, si ati na support hizi vitu ninamwambia, ninamwambia venye hizo kuwa. So saa zingine tuna mix traditions za submitting za Christianity, alafu tunachukua tradition ya providing. Lakini ndio mwanaume unataka bibi ya submit, lakini akisubmit ndio ako home, wewe na wewe haufai kuenda kufanya vitu zingine outside the marriage, unakuwa na freedom nyingi, una mess. Lakini on the other hand, wewe mwanaume una provide, lakini bibi na yeye anaamua kusahau traditions zingine zenye zilikuwa Kenya juu tunazimix, tuna mix and match zenye zinatufavor. Anasema, "Wewe, hata mi nitachukua job," na anachapa madouble na anaenda shule, na akienda shule anarudi home na pesa yake, but hiyo pesa yake anajenga kwao na baba yake ama na uncle yake, ama anazieka kivyake, anajisavia, hiyo pesa ni yake. So akichapa job, we mwanaume hauna hata time ya kufigure out vision yako, una have kuangalia watoto. So mnaona hiyo, watu wangu, mnaona hiyo mix up? Mnaona hiyo mix up? Ndio namwambia hizi marriages mnajidanganya nazo ati, "Oh, till death do us part," nini, hata mi nimezipitia. Na wacheni ni submit kitu moja. I thought nikishaoa bibi yangu in the Christian way, venye wali insist, venye kila mtu ali insist, I thought maybe vitu zita streamline in a way. Unapata hata wenye walikushikanisha na wenye wamekusupport na wedding, ukiangalia vizuri, they are not following those rules the way they are supposed to. So most of us, we have to work 10 times harder to maintain our marriages. Personally, I've realized I have to work 10 times harder to maintain my marriage. Na kama hauko intentional hii America to fight for your marriage, inaenda down. Inaenda down. Na kaa bibi yako hana intention ya kufight for her marriage, itaenda down. Na the only way you can fight and succeed, na the only way she can fight and succeed is by saying, "Hizi rules zote, hebu tuachane nazo for now. Hizi za bibi kusubmit na bibi, oh, lazima ukue kwa vision yangu." Sasa hapa already bibi amesomeshwa na baba yake, amekuwa daktari. Bibi already kichwa yake inagonga ku own clinic. Hiyo vision, wewe na wewe ulizaliwa ukakuwa engineer. In a Christian setting, my friend, angalieni even back in the Bible vizuri sana. A woman is supposed to submit to you fully and help you in your vision, because hata Bible, bibi aliletwa as a helper. Kama bibi ni helper, it means the husband is already doing something that now the bibi anakam kuendeleza kenye hazi anadu, helping the helper. So the husband is already doing something. Mna get reasoning yangu? Otherwise, hangeitwa helper. Watu wangu, kama mumeoana hii America, mwache kujifanya hapa ati, "Oh, hey, is prayer, is prayer, prayer my foot." Sio prayer vile peke yake. Ndio, it might be. I don't know, it might be, but nimeona prayers wengi wanaombaga kila siku. Wengi. Too many. Na wanaachana within the first year, second year.
Mnajua nimeshikanisha marriage ngapi nikiwafanyia videography? Sahii hawako pamoja. Wameachana bitterly. Watu wangu, hii mixing of altars, mixing of cultures, and following the corrupt Christianity, which is now the majority. Mungu akusaidie upate Christianity ya ukweli, 'cause ukiangalia vizuri deep, hiyo ya ukweli sijui iko wapi siku hizi. Sijui iko wapi. Msijidanganye. Sijui iko wapi. Yeah. Sisemi cultural za Wakikuyu ama za Wakamba weddings, they are perfect. But they tend to retain marriages together more. Na sikatai. Mabibi huko kuwa abused na wanahepa. But there are systems that govern that. I would rather we improve on all that than kuenda kushikanisha culture ya mzungu na ya Ukristo na ya Babylon, ya paganism, na zingine ni culture za Egypt za kitambo, ancient Egypt. Nilimwambia endeni mtafute Osiris, Isis na Heru, muangalie hiyo ni nini, muirelate na Father, Son, Holy Spirit, na muniambie kwa nini over 1800 bishops walikuwa exiled sababu ya kuenda against the Trinity after the Council of Nicaea in 325. Niambieni kwa nini. Watu wangu, mimi kazi yangu ni kumpatia yenye ninajua ni ukweli. Kama unaona ninakudanganya, ni sawa. Mimi nakwambia, kama my conclusion, kama utaoa na Ukristo, usiende kuoa na Ukristo hii ya makanisa za hapa na hapa. Tafuteni hiyo Ukristo ya ukweli. You don't need that white dress. You do not need that cake. You do not need that dancing and those bridal parties. No, you don't. You don't even need the ring. You don't. All you need are some serious church elders. See, church elders. Some serious leaders. And some witnesses. That's all you need. And then follow the true laws of Christianity. Si white dressing, si yeye akileta shida, si hapa mnaambia, mnateach watu mambo ya toa, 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 toa. Mkienda mfuate the serious script ya Bible, mta realize hata hii toa, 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 toa is not the most important thing in a Christian marriage. Hakuna mahali imesema hivyo. Watu wangu, niongee ukweli ama niongee ukweli? Ati oh, hey, mna hold conferences. Hao wanawake wote nyi huona huko kwa my events Kenya wanafundisha juu ya toa toa. Saa ingine wanaongea extreme about sex in the house, about nini, and they joke a lot and they do so many jokes around it, na nyi mnadhania ni preaching ya ukweli. We got lost kitambo. Tulitoka kwa reli kitambo. By the time tumefikia hapa, mumama karibu atoe nguo kwa seminar akifunza watu venye style za kusiandana zinafaa kukua, na ni Christian seminar. Tulitoka kwa reli kitambo. The very core of Christianity, whether it's true or not, that very core should be able to take care of all social issues bila shida if it is followed to the book. And so is the core of regular traditional weddings, whether ni za Kijapanese, ukifuata yao Kijapanese na muifuate to the point, then utarealize it will work. Lakini iko mixing, commingling za Wakristo nyingi, 98% za Wakristo zilishatoka reli kitambo. Ni lini mnalauiwa kuenda bridal party ama bachelor's party the night before, unalala na malaya na kesho mko kwa kanisa. Do you think your marriage will work? What the hell, man? Only in Christianity ndio pasi wako hata allow, but how did it get to that? How did it get to pasi wako amekuja ceremony akamshikanisha kwa church, alafu let's go party, pombe, watu wanalewa yao yote, mabridal teams wanalala na each other that night, wengi wengine hata hiyo ndio the beginning of the same end of marriage. Hiyo marriage mumeenda kucelebrate inaanza kubreak that day juu bibi harusi ameshikana vibaya na best man wa kidance, bwana harusi amekasirika na inakuwa kidonda. Bwana harusi amelewa mpaka ameanza kukiss brides pale bridal party pale ovyo ovyo, imeanza kuumana. Mumeenda honeymoon mkadiscover vitu zingine mpya, mkaanza kuadvisiwa na church members wengine. Sasa wao ndio kujua zaidi. Mimi nimedivorce mara tatu, let me advise you. Hey, my friends, that is why hii mambo ya church wedding haifanyi, ina fall apart because it's not longer a church wedding. It is no longer a lasting wedding. It is a lustful one. No more, watu wangu. Hizi traditional mnazimix ovyo ovyo. Kuna mmoja amekuja na traditional yake ya Kijaka na mwingine ya Kiluo, ya Kikuyu, mnakaa pamoja. Msichana juu amereiziwa na Kijaka na ameembrace hiyo somehow, juu hakufunzwa vizuri kuwa nafaa ku embrace ya Kikuyu because ameolewa, anaanza kuembrace kuleta ya Kijaka na zinaanza kucollide. Mixing of altars, my friend. Mimi si marriage counselor, juu hata yangu mi huwa ninaipigania kila siku. Yangu pia huwa naipigania kila siku. Siwezi sema I'm any good. So we are in the same hole. God bless you kama marriage yako imelast over 25 years. God bless you, watu wangu. Especially America. God bless you. Lakini pia I hope haija last 25 years and you've lost yourself. As a man, you've lost your vision. As a man, you've lost everything you wanted to do in life because you surrendered to the pressures. As a man, you've lived in debt all your life and it's so much pressure because you surrendered to the whole pressure ya wewe ndio provider, but wewe bado ndio unaangalia watoto. Na bibi anajinonesha huko, yeye ndio unaona bibi ameng'ara hata hazeekagi. Hazeekagi because what is hers is hers, but what belongs to the husband is theirs. Na yeye na family members wake wananona bwanake akiungua. If you are a man na umesubmit to that na unasema, oh, God has helped us through 25 years, bomboclat, wewe ni mshenzi. You just wasted your life because you've lost your direction and the destiny you are supposed to head to. Watu wangu. So being married 25, it doesn't mean nothing if it has been just full of anguish. I'd rather you have been single and living your good life. Watu wangu. Watu wangu, as a woman, umekuwa na mwanaume 25 years na amekuwa akikuchapachapa, oh, I got to submit. Amekuwa akikutumia vibaya, credit card yako anachukua na iswipe huko, na wewe bado ndio unaangalia watoto na bado unaenda job. Yeye anaenda kufanya tu biashara twake, tukianguka anakuja na kunyang'anya pesa yote. Ni I know such women. You are wasting your life. So watu wangu, ikiwa mko kwa hizo shimo, hebu pataneni na muambie, mrushe hizi vitu zote nje, then muambiane, tuongee hapa vizuri. Si wewe una vision yako, chapa hiyo. Una yako wewe kahazi, chapa hiyo. Na hapa tuna watoto tunalea, si tung'ang'ane na watoto pamoja na tuheshimiane. Mkikaa hivyo without any other external influence, na mkuwe na some good social emotional intelligence, I think your marriage will go very well. Very well. Very well. Any other thing inakuja na ikuji in full force as original, it will only come and destroy watu wangu. Watu wangu, I hope mumenisikia. Wenye ninajua ni Wakristo damu wameshikilia kanisa zao hivi kama glue. Na mnaongea in tongues every day. Oh, nothing but prayer, nothing but this, oh, nothing but that. Watu wangu, hata kuka yangu alikuwa anasema nothing but prayer. Hata mashosho yetu walidanganywa wakaambiwa, hey. Wengine waliambiwa Jesus is coming tomorrow, wakangoja tomorrow ikapita. Wengine hata hii December 25th, si kuna Ghana mmoja alisema alikuwa anajenga ark, dunia inaisha. Dunia imeisha. Watu wangu, mi sisemi Christianity ni uongo, mi ninasema rudini fundamentals from the script. Si Bible yenyu ya leo, si hata Bible ya Ethiopia, muende kwa scripts. The closest anyway you can get to the script ni hizo Bible za Ethiopia ziko na 88 books. Nayo mkifuata hiyo 88 books, mtakuwa mkisema Sam, thank you. Thank you for kutuchanua. Thank you. Because why should another man decide what scripts should qualify and what should fail? And then other men who have been against it wanakuwa exiled. Tusiende deep into that. But watu wangu, this is Mr. Sam, the creative with BANANALAND MEDIA and Good People Society. Tutaendelea na hii story in a different angle. Nimetoka.